Afya nzuri. Jana tuliongea mambo asubuhi, tuliweza kupitia kitabu kimoja cha Warumi sura ya 8, na sijajua ni eneo lipi ambalo unatamani kusikia zaidi, lakini acha nikuongezee imani nyingine zaidi. Amen. Ninazungumza eneo lingine ambalo Mungu ametuwekea ndani ya Kristo ambalo ninalifurahia zaidi. Sema amen. Haleluya. Na amani. Kuna mchungaji ambaye amekuja leo hatujasalimiana naye. Mchungaji, nimemwona huyu ni mgeni kwangu. Hebu tusalimie. Sasa alisalimia mimi sijaingia. Haleluya. Ni vizuri tufahamiane. Haleluya. Kuna mwingine kule ambaye mtumishi amekaa kule. Ingekaa vizuri kama tuna wachungaji wakae pamoja na sisi huku.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu pamoja na mhubiri wetu, karibu.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Joseph Mahunda na hudumu na ushirika wa Tanzania Assemblies of God hapa hapa Sirari.
Amen. Karibu.
Asante.
Asante sana. Makofi mazuri jamani.
Katikati yetu
Au mwinjilisti.
au mwinjilisti au mzee wa kanisa.
Karibu kae huko mchungaji. Njoo tukae huko. Asante sana, tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fred Joseph Makanya, ni mwinjilisti mbarikiwa na Yesu.
Amen. Amen. Asante, ubarikiwe sana. Basi Mungu ni mwema. Hebu inamisha kichwa nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Mungu Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi nzuri ya leo. Ni asubuhi tena ya kipekee yenye baraka za kipekee. Asante kwa sababu tumekaa katika uwepo huu kuyapokea na kuyasikia maneno yako. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Ni katika jina la Yesu tupe hekima na maarifa na ufahamu ya maneno haya tunapokwenda kuyasikia. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Sasa jana tulipitia andiko moja la Warumi lilitufanya tujitambue katika eneo fulani, na tukasoma pia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2, tukagundua nayo kwamba sisi ni uzao mteule. Nikwambia Waisraeli wamekuwa tofauti na dunia nzima kwa sababu ya kimstari kimoja tu kinachowatamka wao kwa Mungu: ninyi ni uzao wangu mteule, taifa langu takatifu, watu wa miliki yangu, mpate kuzitangaza fadhili za Bwana. Na ile neno Waisraeli wamelikariri kuanzia utotoni, wameishi nalo, wanawaambia watoto wao, watoto wanawaambia watoto wao, na wanaambiana kwa kiburi kabisa, usije ukajilinganisha na wale, wewe sio kama wale. Yaani hiyo ndio lugha yao, ndio maisha yao. Na neno lile halikupewa Israeli kwa sheria. Vitu vingine vya baraka vilitamkwa tu kwa sheria, lakini ninyi ni mzao wangu haikuwa ni sheria, kwa sababu lile ni chaguo la Mungu aliyowachagua mwenyewe. Sema amen, amen. Na walijiingiza ndani ya akili zao na kulisema na kuliimba mpaka inaingia ndani ya mishipa ya fahamu, kiasi kwamba Mwisraeli yoyote hawezi kukubali kwamba anafanana na wengine, hawezi kukubali. Sasa nikawaambia lile neno lilihama baada ya agano kubadilika, likakubaliwa liingie kwenye agano jipya. Amen. Likapelekwa agano jipya, ndio maana likatamkwa kule kwa Simeoni Petro kwenye waraka wake, akasema ninyi ni mzao, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu. Sema amen, amen. Sasa kama sisi tumeshaingia kwenye hilo eneo na Mungu amekupa hiyo fursa, na wewe ufurahie ile Israeli walikuwa nayo.
Nitakupa andiko lingine moja la ajabu sana. La ajabu sana. Mimi niko kwenye eneo ambalo nimeshatendewa kazi. Kimsingi imani mlionayo wa Kristo sio imani ya Mungu atatufanya. Haipo hivyo. Ukishaanza kufikiri kwamba Mungu atatufanyia, haupo kwenye imani ya Agano Jipya. Imani ya Agano Jipya ni imani ya mambo yalishomalizika, yalishafanyiwa kazi, hayako kwenye mambo atakayofanyia kazi, maana Yesu hatarudi duniani. Sio kama hii lugha inaeleweka. Nimetambuaga hii lugha ni ngumu sana. Nimehubiri sana alafu bado nagundua wale ambao nimewahubiria miaka miwili mitatu bado hawajaelewa. Imani ya Kikristo, imani ya Kikristo ni imani ya wakati uliokwisha malizika, mambo yote kutendewa kazi. Mungu alishafanya kila kitu, wala huna jambo la kumdai Mungu alifanyie. Kilichopo tu ni wewe kwa accept, kupokea kile nilichokifanyiwa. Unakiri kile nilichofanyiwa, unakizungumza kile nilichofanyiwa. Sina pesa mfukoni, lakini siwezi kukubali mimi maskini, maana Yesu alishafanyika masikini. Wakorintho wa pili sura ya 5, sura ya 9, sura ya 8 mstari wa 9. Hebu soma hiyo. Japo sio kwenye somo ninalosema leo, lakini acha niende hapo. Wakorintho wa pili. Haleluya. Sema amen. Sura 8 mstari wa 9 inasema, maana mmeijua.
Mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Kwa pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Hii ni lugha inasema hivi, mnajua, mmejua. Sasa hamtakiwi kukaa katika hali ya kutokujua. Tunaijua neema tuliyoipata katika Kristo Yesu, alivyokuwa masikini kwa ajili yetu. Ni eneo limefanyika kazi. Maana yake fidia ya umasikini wako imelipwa. Ile hali ya wewe kunyanyaswa na roho ya umasikini hairuhusiwi kuwepo kwako tena. Sema na mimi amina, amina. Hebu sema nimelipiwa gharama ya umasikini, nisiteswe na umasikini tena, nisitembee na roho ya umasikini tena.
Imelipiwa.
Kwa nini Biblia inasema alishakuwa maskini kwa ajili yenu, angawa alikuwa tajiri? Kwa nini tajiri? Yeye ndio muumba wa mbingu na nchi, lakini akaja duniani akazaliwa na mwanamke wa kijijini ya huko Galilaya, Nazareti, alafu akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, akakuwa kwenye umaskini wa kuishi duniani, hana mahali pa kuweka kichwa, anatembea kwa miguu, hana kitu cha kula, anatembea kwenye nyumba za watu. Huo umaskini ulikuwa ni wa kwako, ili wewe usiwe maskini tena. Kwa hiyo roho ya umaskini haipo kwako kabisa. Yaani ndugu zangu, hata ulogwe na nani, tulisema jana, hakuna anayeweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Hata malaika hawawezi, hata kiumbe kingine chochote hakiwezi. Yaani hakuna chochote kinachotuweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Ulikuwa upendo wa aina gani? Alikuwa maskini kwa ajili yangu ili mimi niwe tajiri. Sasa na mimi natamani uwe hivi, useme mimi sio maskini. Utembee ukisema mimi sio maskini. Ujala jana usiku lakini mimi sio maskini. Sina hela leo lakini mimi sio maskini. Sina kazi lakini mimi sio maskini. Sina mtu wa kunisaidia lakini mimi sio maskini. Unaongea hiyo mpaka atmosfia ya kiroho, ulimwengu wako wa kiroho unapokea mambo mapya. Unajua malaika tulio nao wana ugumu mkubwa kufanya kazi na sisi, kwa sababu sisi ndio tunaoharibu hali ya wao kutenda kazi. Lakini tukifungua midomo kwa mujibu wa maandiko ilivyofanya, Kristo alivyofanyika, the moment unaanza kuongea, wale malaika wako wa kutumikiao wanakukaribia taratibu, wanakusogelea taratibu, mpaka inafika mahali wanakuja kujitokeza wengine kwenye maumbo ya kibinadamu, Lakini hauwezi kutambua ni malaika. Wanajitokeza kabisa kwenye maumbo ya kibinadamu. Watu, Biblia wameambiwa wasiache kupokea wageni, maana wengine kwa kufanya hivyo wamepokea malaika pasipo kujua. Ina maana wana maumbo wanaweza akaja nayo mwili kama wa kwangu, na akaja kwako na akakaa na wewe, na ukakuta kumbe ni mgeni, mtumishi karibu sana, kumbe sio mtu, ni malaika. Sasa wale malaika wa aina hiyo wapo kwenye mifumo ya maisha yetu. Biblia imesema malaika ndio watakao watumikia wale wanaorithi ufalme, ndio watumishi wenu ninyi, lakini wana ugumu wa kujitokeza kwa sababu ya midomo yetu mibaya. Midomo ndio inayofunga milango wasionekane. Midomo yetu ndio inayosababisha hata kile tulichopewa na Mungu kwa neema, kwa kukirimiwa, tunakikosa kwa sababu kuna midomo. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 4 peke yake, sura ya 4 yenyewe yote inasema juu ya ufalme, siri za ufalme wa Mungu. Kuzitambua siri za ufalme wa Mungu zimeandikwa hapo kwenye sura ya 4 ya Marko, ukianza mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Mimi hiyo kitabu cha sura ya 4 kimebadilisha maisha yangu yote. Yaani mimi nilivyo, usinione tu hapa nilivyo kwa sababu nimenyenyekea kiwango hichi, lakini ndugu yangu nimebadilishwa kwa kiwango kikubwa mno kwa sababu ya kitabu kimoja cha sura ya 4 ya Marko. Inasema kuzijua siri za ufalme wa Mungu, na hizo siri ziko hapa kwenye ulimi wako. Ni kujua andiko linaongea nini, sio andiko la Agano la Kale ambalo halijafanyiwa kazi. Andiko la Agano la Kale ni andiko la unabii lililotazamiwa Yesu aje duniani, unabii. Mimi nikifungua Agano la Kale nikilisoma, nitatafsiri vitu mlo ndani kwa sababu ya jinsi ambavyo Yesu amefanyika. Lakini Mkristo ambaye hajui anaweza akalisoma akasema Mungu ameahidi, Bwana amesema atatutendea, sema amen. Utabaki hivyo, utakufa na umaskini. Lazima ukisema hilo uende kwenye Agano Jipya uone mahali alipokutendea, alafu ukiri yale aliyokutendea tayari. Sijui lugha inaeleweka. Njoni tusemezane, mupewe haja zenu. Biblia imesema njoni tusemezane, alafu unabaki na hiyo na hujagundua kwamba hilo neno limekuja katika Kristo. Amen. Na tumeshapewa haki zetu kwa kumwamini Yesu. Tumeshapewa uponyaji kwa kupigwa kwa Yesu. Tumeshapewa utajiri kwa umaskini wake. Tumeshapewa baraka kwa kufanyika yeye laana. Sema amen, amen. Sasa wewe unaongea kana kwamba laana ya mazimu, laana ya baba yako inaweza kukufuata. Biblia inasema kizazi cha tatu hata cha nne cha hao wanichukiao, na wakati hawa wote hawamchukii Mungu, wameshamwamini Yesu. Alafu unawafundisha bado wako chini ya laana. Waanze kutubu na kutubu na kujikomboa kutoka katika mizimu ya baba zao, na hao wameokoka. Inashangaza, wakati Yesu alishakuja kashafanyika laana. Tena inasema kabisa katika amefanyika laana ya Torati. Mstari huo anaelezea, anasema ili kwamba baraka za Abrahamu ziwafikie mataifa katika yeye. Yaani sijui tu. Halo? Hilo andiko ni nzuri sana. Liko kwenye Wagalatia 3:13. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, maana alifanyika laana kama ilivyoandikwa, amelaaniwa yeye aandikwaye juu ya msalaba. Ameshalaaniwa Yesu kwa ajili yetu. Alafu mstari wa 14 anasema ili kwamba, kwa sababu zile baraka za Abrahamu zilikuwa ziko kwa Wayahudi peke yao, lakini Abrahamu akapewa andiko moja la neno moja, utakuwa baba wa mataifa. Amen. Sasa watafanyikaje baba wa mataifa na baraka zimeenda kwa Israeli peke yao? Sasa wa mataifa ili wasipokee huku lazima wamkubali Yesu, ili Yesu awakomboe, ili zile baraka za Abrahamu walizopewa Waisraeli ziambie kwa mataifa pia. Sasa anasema ili kwamba baraka za Abrahamu ziwafikie wa mataifa katika yeye Kristo.
Amen. Amen. Hebu sema nimebarikiwa kama Absalomu. Ongea kwa sababu mimi ni Myahudi niko hapa. Yaani huyu Absalomu asiseme amebarikiwa yeye peke yake kwa sababu ni Myahudi. Mimi nimeshamwamini Yesu na ameshanikomboa kutoka katika laana zote zilizoandikwa katika Torati, na kwa njia ya Kristo zile laana hazinipigi tena. Nimeshanunuliwa, nimeshagharamiwa, mimi niingie kwenye zile baraka za Abrahamu kama alivyobarikiwa Myahudi yoyote, na mimi nimebarikiwa hivyo hivyo. Sema amen, amen. Kwa hiyo kwenye asilia yako usianze kusema ninavunja madhabahu ya babu yangu, navunja madhabahu ya kina Chacha. Wakina Chacha wamekusomesha, wacha hiyo maneno. Wakina Mwita, wakina Marwa wamekusomesha. Wewe fanya hivi, ulishanyanyua mkono, umemkubali Yesu ni Mwokozi. Yesu anasimamisha laana zote kwenye ule msalaba, hazitavuka kuja nyumbani kwako tena. Nyika. Nilishawahi kufundisha hapa nafikiri miaka ya nyuma, sikumbuki. Lakini ni somo ambalo niligundua ni gumu sana. Hata kama linaeleweka sahihi, nikiondoka watu wameshalisahau. Yaani watu wanalisahau haraka sana. Liko katika kitabu cha Mathayo. Haleluya. Hii Biblia ni ngumu hii. Yaani mtu anapiga makofi, anashangilia, anafurahi kama ameolewa, lakini akitoka hapa anaenda kununua chumvi tena ya ukombozi. Sasa binadamu tukoje? Yaani tumeshaamini hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, lakini ghafla anakuja jamaa pale anajiita nabii, anafanya tu unadondoka chini, anakuambia hii chumvi itakukomboa, 50,000 unanunua. Hebu tuimbe kawimbo kamoja kanasema, nimekombolewa naye aliye bei ya mauti Sema kukombolewa nafurahi. Kombolewa. Kombolewa. Mimi mwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndugu zangu, kuna vitu vingi sana tunavihitaji kuvijua. Hebu niusome huo mstari. Kuna kamstari kamoja tukatengeneze kidogo, kanaweza katusaidia. Amen. Mathayo 5. Ili tusaidie. Nasema tuko faida ya wengine ni wameokoka karibuni watakutana na watu watawababaisha. Mathayo 5:17 inasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Haleluya! Lugha nzuri sana, lugha nyepesi kueleweka. Anasema hivi, Msidhani nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiza. Amen. Kutimiza. Anaongea Yesu hapa, sio mimi. Alafu anasema hivi, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja au nukta moja ya torati haitaondolewa hata hayo yote yametimia. Lugha nyepesi kabisa. Ukikutana na mtu asiyeelewa atakwambia Biblia inasema torati haijaondolewa. Haiongei habari ya kuondolewa,